Leo ni tarehe 13 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Karibu sana mtazamaji wa Huwa TV popote pale ambaye kila wakati unazidi kutufuatilia katika News Drop. Mimi naitwa Steven Lutumo. Yapo mengi kabisa ambayo nimekuandalia. Kikubwa tu usisahau kusubscribe channel yetu na kubonyeza alama kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali na kutembelea katika kurasa zetu za mitandao ikiwemo Instagram @HuwaTV pamoja na Facebook @HuwaTV. Shule ya sekondari Simiyu ni miongoni mwa shule nufaika na mikakati inayofanywa na shirika lisilo la serikali la World Vision ambao jana limepokea msaada wa vitanda 50 double decker pamoja na magodoro 100. Akikabidhi vitanda hivyo, kaimu meneja wa cluster ya Nzega Gisleda amesema kupitia mradi wa Kanadi shirika limeweza kutoa milioni 26.6 kwa ajili ya kuhakikisha kuwa linamtengenezea mtoto wa kike mazingira mazuri ya kupata elimu. Anaongeza kuwa wanaishukuru serikali kwa ushirikiano inaoutoa kwa mashirika binafsi na wadau wengine wa maendeleo, hali inayowafanya wasichoke kuunga mkono sera za serikali ya hapa kazi tu. Akipokea vitanda hivyo, mkuu wa wilaya ya Bariadi Festo Kiswaga amesema kuwa ni wakati wa wanafunzi kutumia fursa wanavyosogezewa na serikali kwa ajili ya manufaa yao na kuacha kucheza na wakati. Chadema imemteua Lazaro Nyalandu kugombea ubunge wa jimbo la Singida Kaskazini, Susan Limo kugombea jimbo la Kinondoni, Lucy Magereli Kigamboni, Salome Makamba jimbo la Shinyanga mjini, Gibson Ole Meseyeki kugombea jimbo la Arumeru Magharibi na Abubakari Mashambo jimbo la Bumbuli. Majina hayo ya wabunge yaliyotolewa katika awamu ya pili yametolewa Agosti 12 mwaka 2020 kupitia ukurasa wa mtandao wa Twitter wa chama hicho. Belarus imethibitisha kifo cha kijana mmoja hapo jana aliyekuwa anashikiliwa kizuizini kufuatia maandamano ya kupiga matokeo ya uchaguzi ya urais nchini humo. Kijana huyo alifariki dunia baada ya kuhamishwa gerezani. Kamati ya uchunguzi imesema kwenye taarifa yake kwamba kijana huyo wa miaka 25 alifariki baada ya kukamatwa siku ya Jumapili katika mji wa Gomel, kusini mashariki mwa nchi hiyo na kufungwa kwa siku 10 gerezani. Wachunguzi hao wamesema chanzo cha kifo bado hakijajulikana. Kituo kimoja cha redio cha Free Europe kilimnukuu mama wa kijana huyo akisema mwanae alikuwa na matatizo ya moyo na alishikiliwa kwa muda mrefu kwenye gari la polisi. Kifo hicho cha karibuni kinaripotiwa wakati wa waandamanaji wa upinzani wakiandamana kupinga ukatili wa polisi. Katika habari za michezo, Abrahim Humudo aliyekuwa kiungo wa Mtibwa Sugar leo Agosti 13 amekamilisha dili ya kujiunga na Namungo FC iliyo chini ya kocha mkuu Hitimana Thiel. Humudo alikuwa anatajwa kuibukia Yanga msimu 2020-2021, amesaini dili ya miaka miwili ndani ya kikosi cha Namungo akiwa Mtibwa Sugar msimu wa 2019-2020 alihusika kwenye jumla ya mabao mawili kati ya 30 ambapo alifunga mabao mawili ndani ya kikosi hicho. Atakuwepo kwenye kikosi kitachoipeperusha nchi kimataifa katika msimu ujao kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini uongozi wa Simba umesema kuwa kuanzia kesho Ijumaa Agosti 14 utaanza kutambulisha wachezaji wapya ambao umemalizana nao kwa ajili ya msimu wa 2020-2021 pamoja na kutambulisha uzi mpya utakaotumika. Miongoni mwa wachezaji wapya ambao wanatarajiwa kutambulishwa na Simba ni pamoja na Ibrahim Ame kutoka Coastal Union, David Kameta kutoka Lipuli, Charles Ilafia kutoka KMC ambao wataungana na Bernard Morrison kutokea Yanga. Mwisho wa News Drop, mtazamaji wa Huwa TV, kikubwa endelea kutufuatilia tu. Mimi naitwa Steve Lutumo, bila kusahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele. Asante na uwe na siku njema.